Tangu umejiunga Simba umekuwa na kiwango kizuri na mashabiki pia wamekupokea kwa moyo mmoja na sapoti yao. Una lipi la kuzungumza na uliwahi kuzungumza kwamba ilikuwa ni ndoto zako kucheza Simba?
Yaani kucheza Simba hiyo watu walijifahamu vibaya.
Sio ehe.
Ila tu nilisema ni ndoto ya kila mchezaji wa Kitanzania kucheza klabu kubwa. Kucheza klabu kubwa, wengine wanasema nimecheza Yanga, kwa hiyo nilikuwa na wish one day. Yaani hiyo ipo kuna hizi klabu kubwa zote.
Upite kwenye hizi klabu zote.
Kwa hiyo unakuwa hata mwenyewe katika career yako kuna kile kipaji pale. Hata ukistaafu unasema una kitu cha kumsimulia mtoto wako, kumwambia nimecheza pale, nimecheza pale, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Mimi mkongwe.
Sasa shida inakuja, umecheza nini, umefanya nini? Ndio kitu ambacho kinachokuja ambacho tunakipambania sasa hivi.
Mapokezi ambao wamekuonyesha mashabiki na kile ambacho unakitoa mpaka hivi sasa, unahisi tayari kimetosha au bado una kingine zaidi cha kuonyesha mashabiki wa Simba?
Bado na ndoto na pia na imani Simba ndo nimekuja msimu wangu wa kwanza. Tuendelee kusapotiana tu. Ni hilo tu, na imani tutafika.
Kibabage, kuna pressure kiasi gani kucheza Simba Sport Club?
Hamna pressure.
Hamna pressure yote kucheza Simba Sport Club.
Nafasi unayocheza alikuwa akiicheza Shabalala, lakini pia ni kama Simba akawa anatafuta mtu mwingine kuja kufanya pengine zaidi ya alichokifanya Shaba akiwa Simba. Mpaka hivi sasa ulichokionyesha mashabiki wanafurahishwa nacho, pengine malengo yako ni kufanya zaidi ya hicho?
Shabalala alitoka hapa, alikuwa bora kwa kapteni. Alikuja mtu akaja mimi. Hakuna mtu, kila mtu ana, yani naweza kusema kila mtu ana, naweza kusema sio nitumie lugha gani. Yaani kila mtu cha tofauti.
Ana kitu chake cha tofauti.
Yaani kila mtu ana kitu cha tofauti. Cha kwanza. Cha pili, ukiangalia huwezi kufanya mimi niwe kama Shabalala. Shabalala ni legend. Shamaliza kila kitu. Na hamna mtu asiyejua. Kwa hiyo tupo katika harakati za kupambania ndoto yangu mimi kama mimi na kufanikisha malengo ya klabu kufika napohitaji.
Kuna pressure kama alivyoeleza mwanzo kwamba umetoka Young Africans, umecheza vizuri, mafanikio, umekuja Simba, kwamba ile huku nisipoonyesha mashabiki watanichukuliaje?
Pressure unaitengeneza mwenyewe mchezaji. Pressure unaitengeneza, mpira hauna pressure. Kwa hiyo inategemea na wewe hiyo situation unakutana nayo muda huo unaihandle vipi.
Kibabage, kuna malengo ya timu na malengo ya mchezaji. Malengo yako hasa kwenye msimu wa 2025 2026 ni yapi?
Malengo yangu kusaidia klabu yangu kutimiza malengo yake.
Umecheza dabi dhidi ya Young Africans iliyopita. Kwanza umekutana na timu ambayo ushacheza, wachezaji mnafahamiana, kulikuwa kuna ugumu au tofauti ulikuwa wapi? Umetoka Young Africans huko Simba lakini umepoteza.
Dabi ni mechi ngumu. Hamna kama mnajuana, ni dabi ni ngumu. Dabi ni dabi tu. Simba nao kukutana na kucheza inakuwa mechi. Kwa hiyo nijisikia furaha kwanza kucheza na mechi kama hiyo. Unajua mchezaji yote anapocheza dabi anakuwa ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo ni imebeba hisia ya nchi. Kwa hiyo inakuwa poa sana.
Kibabage, umecheza dabi kama ambavyo nimetoka kuuliza swali kwenye ule mchezo. Hongera sana, ulicheza vizuri sana, yapo maoni mseto kuhusiana na man of the match.
Sasa
Wapo ambao walidiriki kusema Kibabage alistahili kuwa man of the match. Linapofanyika jambo ama unapofanya kazi ambayo wewe mwenyewe huwa unaifanya, wakati mwingine huwa unajipa asilimia kwamba leo nimecheza vizuri, na kuna siku nyingine unasema leo nilikuwa na siku mbaya kazini. Izungumzie siku yako binafsi, je, ukijipima wewe mwenyewe kama Kibabage kwenye mchezo wa leo.
siwezi kusema kwamba nimecheza vizuri au nimecheza vibaya, nitakuwa siwezi kujifanya analysis. Mwenyewe sio mimi.
Sawa sawa.
Ila kikubwa nachosema nakizingatia zaidi kupokea yale maelekezo ya mwalimu, kwa sababu baada hata game mwalimu pia mnakuwa wanafanya analysis mechi ilivyokuwa na mapungufu yalikuwepo, kuna mazuri. Kwa hiyo pale kwenye mazuri utaboresha zaidi ili kuwa bora zaidi, kwenye mapungufu utarekebisha ili kuwa next time kuwa better zaidi.
Kwa hata wale waliosema kwamba ulistahili kuwa man of the match hawakukosea.
Walochagua man of the match pia sitaki kuwahukumu hawakukosea, kwa sababu wao wanaona ndio kila kitu. Kwa hiyo ile imani kama ningekuwa man of the match mimi ningepewa. Ina maana amepewa mtu mwingine, maana alistahili kuwa man of the match.
Sawa sawa.
Ni kweli ulipania ile mechi?
Hapana, kwa nini upanie?
Maana picha zinapostiwa, mbona kama Kibabage alipania, alitaka dabi.
Alitaka sana kama ilichelewa.
Ni mechi, ni maneno tu ya kishabiki bana, unakuta mtu wa huko anaongea hivi, wa huko anaongea hivi. Kwa hiyo inakuwa tu ni kitu cha kawaida tu hivyo, ila kuja kwa mchezaji mwenyewe Game unaitake serious sababu ni kazi.